بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد. بعون الله سبحانه وتعالى tunaendelea na darsa zetu za baada salati dhuhur, tukisoma kitabu hiki An-Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadan 30 darsan. Na katika darasa yetu iliyopita ya siku ya Alhamisi tulianza kusoma kipengele cha tatu, thalithan qiyamuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam li Ramadan, kisimamo chake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam cha mwezi wa Ramadhan. Na hapa almuallifu hafidhahu Allah ta'ala akaleta hadithi ya Zaid ibn Thabit inda al-Imam al-Bukhari, ikawa ndiyo msingi wa mlango huu. Kisha baada ya hapo akaelekeza nasaha zake kwetu, nasaha ambazo amezipangilia kwa nambari. Tukasoma nasaha ya kwanza, ya pili, tukasoma ya tatu vile vile na ya nne. Na leo tunaendelea na nasaha ya tano kwenye jambo hili hili la kisimamo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwezi wa Ramadhan. Yakulu Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, khamisan, jambo la tano ambalo analielekeza kwetu sisi, mimi na wewe, asema wa idha sallaita at-tarawiha fa ahsin fi salatik wa atil au salli khalfa al-imam alladhi yuhsinu as-salata wa yutiluha. Sheikh anasema hapa, wa idha sallaita at-tarawiha, na pindi utakaposwali wewe sala ya tarawih, fa ahsin fi salatik, basi fanya uzuri katika swala yako hiyo tarawih, iswali vizuri. Wa idha sallaita tarawiha, na pindi utakapoiswali tarawih, fa ahsin fi salatik, basi fanya uzuri katika swala yako. Wa atil, na refusha, ifanye kuwa ni swala ndefu. Wa atil, na refusha hiyo swala ikiwa wewe mwenyewe una uwezo wa kufanya hivyo, una uwezo wa kusoma Qur'an ukasoma qiraa kirefu, refusha swala yako. Asema au salli khalfa al-imam alladhi yuhsinu as-salata wa yutiluha, au salli khalfa al-imam alladhi, au swali wewe nyuma ya imamu ambaye yuhsinu salata, anaifanya uzuri swala, wa yutiluha, na anairefusha swala hiyo. Ukiswali mwenyewe ikiwa una uwezo kwenye kusoma Qur'an, basi refusha swala yako ya tarawih na iswali vizuri kwa kumakinika, ukitimiza nguzo za swala, wajibati za swala na sunani za swala. Kadhalika ukiamua kuswali nyuma ya imamu, ukaona uswali jamaa, basi swali nyuma ya imamu ambaye anaifanya vizuri swala hiyo na anairefusha. Kisha shaka anasema akileta ushahidi kwa haya ambayo ametueleza, li hadithi Abi Salamata ibn Abdurrahman, na hilo ni kupitia hadithi ya Abi Salamata ibn Abdurrahman التابعي الجليل رحمه الله تعالى, katika ulama wa tabi'in.
Na ni katika wanafunzi wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Lihadithi Abi Salama ibn Abdurrahman wa hadithi Abi Salama ibn Abdurrahman annahu sa'ala Aisha radhiyallahu anha, kwamba hakika yeye alimuuliza Aisha radhiyallahu ta'ala anha, yani Abi Salama rahimahullahu ta'ala, hadha tabi'i aljalil, alimuuliza Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwa kumwambia hivi: kaifa kanat salatu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadhan, ni vipi ilikuwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Ramadhan? Na Aisha ni zaujatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anamjua vizuri mumewe akiwa ndani ya nyumba yake, kadhalika akiwa nje ya nyumba yake, na yeye anamjua zaidi, kwa sababu sisi tumjua Mtume wa sallam tukiwa naye nje, lakini Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa akimjua anavyokuwa naye ndani. Faqalat, akasema Aisha, ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yazidu fi ramadana wala fi ghairihi ala 11 rak'atan, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yazidu fi ramadana, anazidisha katika Ramadhani, wala fi ghairihi ala 11 rak'atan, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anazidisha katika Ramadhani, wala fi ghairihi, wala katika isiyokuwa Ramadhani, ala 11 rak'atan, juu ya rakaa 11, na hii ni pamoja na witri. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizidisha zaidi ya rakaa hizi. Kabla tujaendelea na hadithi hii mpaka mwisho wake, nukta hii ya kuswali salatu tarawih kwa idadi ya rakaa 11, pamoja na ikhtilafu iliyo kwa wanawachuoni wa Kiislamu juu ya kuainisha idadi ya rakaa za tarawih, kwa sababu ikhtilafu hiyo iko. Ikhtalafa an-nasu fi tahdidi rakaati salati tarawih, wameikhtilafiana watu katika wanawazuoni katika kuainisha idadi ya rakaa za tarawih. Lakini kwa ufupi, alqawlu almuwafiqu lihadi an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam annaha 8 rakaat duna alwitri, lakini kauli ambayo inawafikiana, yani baina hizo ikhtilafu za wanawachuoni katika waliosema 20 na witri 3, waliosema 30 na witri 3, 40 na kuendelea. Baina ya kauli zote hizo, kauli ambayo inaafikiana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuswaliwa rakaa 8 duna alwitri, pasi na rakaa za witri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiongeza rakaa 3 juu ya zile 8 na zinakuwa ni 11. Hili limethibiti kupitia hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha ambayo tumeisoma hii hapa. Wal hadithu rawahu shaykhan, hadithi hiyo wamepokea mashekhe wawili, nani na nani? Al-Imam al-Bukhari wal Imam Muslim rahimahumullah ta'ala. Lakini si hadithi ya Aisha peke yake, bal qad wafaqa Aisha radhiyallahu anha fi riwayatiha Jabir ibn Abdullah, vile vile amemuwafiq Aisha radhiyallahu ta'ala anha katika riwaya yake hii Twasema si Aisha peke yake, bali amemuwafiki Aisha radhiyallahu ta'ala anha katika riwaya hii ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuzidisha ima moja katika Ramadhani au isiyokuwa Ramadhani zaidi ya rakaa 11 za qiyamul layl. Vile vile Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma naye amemuwafiki Aisha katika hili, na imekuja riwaya ya Jabir ibn Abdullah عند الإمام البخاري رحمه الله تعالى، فذكر جابر أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لما أحيا بالناس ليلة في رمضان. رواية جابر anasimulia hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pindi alipohuisha kwa watu usiku fulani katika Ramadhani, ule usiku ambao Mtume alayhi salam aliswali na masahaba zake wakamfuata katika swala yake. Tulisoma hapa Alipohuisha usiku ule, salla 8 rak'atin wa autara. Jabir anasema aliswali rakaa 8 na akaswali witri. Hadhihi riwaya عند الإمام البخاري عن جابر رضي الله تعالى عنه، akimuwafiq nani? Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwenye kauli yake, ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yazidu fi ramadana wala fi ghairihi ala 11 rak'atan. Al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika al-Fath, Fathul Bari, alipoitaja hadithi ya Aisha, ukisoma Fathul Bari juzu ya 4 sahifa ya 54, alipotaja mapokeo haya ya Aisha akizungumzia idadi ya rakaa za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-Hafidh akatia ta'liq, akaweka comment yake akisema, wa hadha ma'a kauniha a'lama an-nasi bihali an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam laylan min ghayriha. Anasema Al-Hafidh, hadha ma'a kauniha, na hili ni pamoja na kuwa yeye Aisha a'lama an-nas, ni mjuzi zaidi katika watu, bihali nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam laylan, kwa hali anayokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam usiku, min ghairiha, kuliko mwingine asiyekuwa Aisha. Kwa hivyo Aisha anamzungumzia mtu anayemjua anavyoswali qiyamul layl, hakuwa akizidisha ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani zaidi ya rakaa ngapi? Rakaa 11. Lakini ziada ya hilo, walamma ahya Umar ibn al-Khattab, na pindi alipohuisha Umar ibn al-Khattab sala ya tarawih, tumesoma hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliswali salatu tarawih fi baadhi al-layali, katika baadhi ya nyusiku, thumma tarak, kisha akaacha, hakutoka tena kuja kuswali na kuwaswalisha masahaba zake. Kwa hivyo ikawa watu toka wakati ule wa Mtume alayhi salam hawakuwa wakiswali nyuma ya imamu mmoja kwa jamaa, bali watu walikuwa wakiingia msikitini kwa Mtume wakiswali, mtu mmoja aswali anaondoka, au anaswali mtu na kikundi cha watu wachache, jamaa yao wanaondoka, lakini Mtume hakuwaswalisha tena Waislamu wote kwenye jamaa moja. Hali ikawa ni hiyo hiyo katika utawala wa Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika hali ikawa ni hivyo hivyo katika mwanzo wa utawala wa nani? Wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini mwishoni mwa utawala wa Umar akawakusanya watu kwa imamu mmoja katika sala ya tarawih, akaihuisha sunna ile ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliiacha kwa maslahi ya kuhofiwa kufaradhishwa swala ya tarawih na patakuwa na uzito kwa watu wa umma wake.
Sasa Umar alipohuisha ile sala ya tarawih katika zama zake, alihuisha rakaa ngapi? Imekuja riwaya, wa hiya riwayatun thabita inda Imam Malik rahimahullahu ta'ala katika al-Muwatta, tena kwa isnadi iliyokuwa sahihi. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameisahihisha isnadi hii min tariqi Muhammad ibn Yusuf ibn Sa'ib ibn Yazid annahu qala, akisimulia huyu anasema, amara Umar ibn al-Khattab, aliamrisha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu Ubay ibn Ka'b, alimuamrisha Ubay ibn Ka'b wa Tamim ad-Dari, na Tamim ad-Dari, an yaquma lin-nasi, wasimame kwa ajili ya kuwaswalisha watu, bi 11 rak'atan, wa rakaa 11. الرواية عند الإمام مالك رحمه الله، وهي رواية صحيحة ثابتة. Bali anaendelea As-Sa'ib ibn Yazid, kwa sababu hadithi imepitia kwake kutoka Muhammad ibn Yusuf ani Sa'ib ibn Yazid. As-Sa'ib anaendelea akisimulia tukio hili kwa kusema, qal, asema, waqad kana al-qari'u yaqra'u bil-mi'in hatta kunna na'tamidu 'ala al-'isi min tul al-qiyam. As-Sa'ib ibn Yazid rahimahullah anaendelea akisimulia namna hali ilivyokuwa katika zama za Umar ibn al-Khattab kwenye qiyamul layl, salatu at-tarawih, ilivyokuwa watu wakiswali wote nyuma ya imamu mmoja. Waqad kana al-qari'u, na kwa hakika alikuwa msomaji, yaqra'u bilmi'in, anasoma kwa zile sura za almi'in. Ma hiya almi'in min suwar alquran? Wanasema ulama almi'in kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, almi'in ni zile sura ambazo zinaanzia katika surati Yunus ila al-Hujurat, hiya almi'in, tabda min surati Yunus ila al-Hujurat, inaanzia katika surati Yunus mpaka surati al-Hujurat. Ilikuwa hichi ndio kipande wanachokisoma kwenye qiyamul layl cha usiku mmoja. Wengine katika maulama wamefasiri kwamba almi'in hiya suwar allati tatajawazu al-mi'a min al-ayat, walikuwa wakitumia zile sura zenye kuvuka aya 100. Hiya suwar allati tatajawazu al-mi'a min al-ayat. Al-mi'in ni zile sura ambazo zinavuka zaidi ya aya 100, ndio ambao walikuwa wakizitumia. Kwa hivyo kila rakaa moja inashikwa sura moja ambayo inavuka zaidi ya aya 100, ndio al-mi'in. Kwa hivyo anasimulia huyu Muhammad ibn Yusuf ani Sa'ib ibn Yazid kwamba yeye amesema, waqad kana alqari'u yaqra'u bilmi'in, na alikuwa msomaji anasoma kipande hicho cha almi'in, hatta kunna na'tamidu ala al-isi, mpaka asema tulikuwa sisi tunaegemea katika fimbo. Na inajuzu katika swala ya sunna mtu kuegemea, yajuzu hilo, halifai katika faradhi. Tumesoma katika nini hilo? Somo gani hapo? Katika fiqhi. Kitabu gani? Al-Mulakhas al-Fiqhi lil-Fawzani hafidhahu Allah. Swala ya faradhi hapana, ila kwa mwenye udhuru. Ama swala ya sunna waweza ukaegemea. Kwa hivyo hata kunna na'tamidu ala al-isi, mpaka tulikuwa sisi tunaegemea juu ya fimbo, bakora zile, min tuli alqiyam, kutokamana na urefu wa kisimamo, namna imamu anavyorefusha tarawih, wengine wakiegemea katika bakora zao, salafu hao. Wama kunna nansarifu Illa fi buzughi alfajri, na hatukuwa sisi tukitawanyika kutokea msikitini ila mwanzoni mwa alfajiri, wakati alfajiri inataka kuchomoza sasa ndio tunatawanyika msikitini. Undhur as-salaf rahimahumullahu ta'ala wa radiyallahu anhum. Na imekuja katika baadhi ya riwaya illa fi furu'i al-fajr, ay fi awail al-fajr, na ilikuwa sisi hatutawanyiki kuondoka misikitini ila mwanzoni mwa alfajiri, pale alfajiri inapokaribia kuingia, kile kipindi cha kula daku, ndio walikuwa vidume hawa wanaondoka sasa kwenda kutafuta daku, alafu warudi kuswali salatul fajri. Kwa nini nimetaja hizi riwaya? Nimetaja hizi riwaya kukazia maneno tuliyosema katika suala la idadi ya rakaa za tarawih, pamoja na khilafu iliyopo katika kauli za fuqaha, na ni khilafu yenye kuheshimika, lakini kauli iliyowafiki adilla kama hizi nilizozitaja kwa uchache ni kauli ya kuswali tarawih rakaa 11 zikiwemo ndani yake rakaa 3 za witiri. Tumefahamiana? Nimeyaleta haya angalau mjue kwamba mnachokifanya hapa msikitini na namna mnavyoswali ndiyo njia iliyothibiti zaidi kiriwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya, turudi kwenye kitabu chenu, rudi pale. Baada ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha kulisimulia hilo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa akizidisha katika Ramadhani wala isiyokuwa Ramadhani juu ya rakaa 11, akaanza kuzisifia zile swala za Mtume alayhi salam. Yusalli arba'an, anasali rakaa 4, fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulizie bwana kuhusiana na uzuri wake hizo rakaa 4 na urefu wake, usiulize. Shay'un ajib, ni jambo la kustaajabisha namna zilivyokuwa ndefu rakaa hizo 4 na namna zilivyokuwa nzuri. Na wanasema ulama shurah, alikuwa akiswali hizi rakaa 4 bitaslimatin wahida, kwa kutoa salamu moja, na ni mtindo uliothibiti. Sheikh Al-Albani ameelezea zaidi ya mitindo 8 katika qiyamu Ramadhan, mitindo 8 ya kuswali qiyamu layl tarawih. Wazi? Asema thumma yusalli arba'an, kisha anaswali tena rakaa 4, fala tasal an husnihinna wa tulihin, usiulize basi kuhusiana na uzuri wake hizo rakaa 4 na urefu wake. Maana yake hapa nzuri mno, alafu refu sana. Thumma yusalli thalathan, kisha anaswali rakaa 3. Tumefahamiana? Nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. 4 jumlisha 4 jumlisha 3 ngapi hizo? 11 hizo. Shahidi huo. Aisha anakazia hapo. Qalat Aisha, anasema Aisha katika maswali aliyomuuliza Mtume alayhi salam kwenye haya mambo ya qiyamul layl, ni swali hili. Faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Allah, atanamu kabla an tutira, unalala wewe kabla ya kuswali witri? Maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam swala yake hii kama wanavyoeleza shurah, alikuwa anaiswali baada ya kuamka, akiamka anaswali. Sasa Aisha radhiyallahu ta'ala anha anamuuliza Mtume alayhi salam, faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Allah, atanamu kabla an tutira, unalala wewe kabla ya kuswali witri? Qil, wanasema shurah, innaha dhannat anna alwitra inma yakunu fi ithri alisha. Haika yeye Aisha radhiyallahu ta'ala anha alidhania kwamba swala ya witri hakika si vinginevyo inakuwa hiyo swala ya witri Kufuatia tu swala ya Isha. Mtu akiswali Isha basi baada yake anaswali witri. Alikuwa akijua hivyo Aisha. Walidhalik, na kwa sababu hiyo basi, lamma ra'at Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanamu wa yuakhiruhu li akhir al-layli sa'alathu. Na ndio maana Aisha pindi alipomuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam analala kwanza, kisha anaiakhirisha hiyo witri mpaka mwisho wa usiku, akamuuliza swali hilo. Mtume naye akamjibu, Mtume halali bwana, wala lao ni sisi. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimjibu Aisha huu mshangao wake, ya Aisha tu, ewe Aisha, inna ainayya tanaman, hakika macho yangu mawili yanalala, wala yanamu qalbi, lakini haulali moyo wangu. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akilala ni macho yake tu yanafumba, wa qalbuhu alayhi salatu wasalam yaqdhan, na moyo wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ulikuwa upo hadhir. Na haya ni makarama aliyokirimiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Mola wake subhanahu wa ta'ala, na ni katika miujiza aliyokuwa nayo. Rawahu Sheikhan, hadithi hiyo ametaja nani? Mashekhe wawili, sawa sawa, eh? Lakini pia akaongezea shekhe hapa anasema wali hadithi Jabir, na kwa hadithi ya Jabir vile vile, hadithi ya Jabir inakuja kukazia suala hili la kurefusha kisimamo kwenye tarawih. Wali hadithi Jabir radhiyallahu anhu, na kwa hadithi ya Jabir vile vile radhiyallahu anhu qal, amesema suila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayu salati afdalu, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni swala gani iliyo bora zaidi katika swala za usiku. Qal, akasema Mtume alayhi salam, tulul qunut, ni yenye urefu wa kisimamo. Tulul qunut, ni yenye urefu wa kisimamo. Rawahu Muslimun. Hadithi ya Jabir kaipokea nani? Al-Imam Muslim rahimahullah. Tulul qunut, urefu wa kisimamo, shaka na tafsiri ay tulul qiyam, ndio maana ya tulu ايش? Ma maana tulul qunut? Ahsant mzee tuja, tulul qiyam. Haya, tunaondoka hapo. Jambo la sita, Sheikh anasema idha sallaita tarawiha, sikiliza ya Muislamu mwenye kuswali tarawih katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sikiliza nasaha hizi za Sheikh hapa, Idha sallaita tarawiha ma'a al-imami, na pindi utakaposwali tarawih pamoja na imamu, fa atala hatta qaruba al-fajr, na akarefusha huyo imamu hiyo swala, Fa atala, na akarefusha huyo imamu, hatta qaruba al-fajr, mpaka ikakurubia alfajiri. Fala takun min ahli almalali, basi usiwe wewe miongoni mwa watu wa kuchoka. Kwa maana ya imamu wako, ikiwa imamu ataona leo nafunguka ila qubail alfajr, usikimbie ukamwacha imamu, nenda naye. Hebu angalia kazi hii. Haya maimamu wetu wakituamulia sisi tutakoma. Hizi rakaa 8 ambazo zinagawanywa kwenye juzuu moja, angalieni kazi inayotukuta humu msikitini, watu wanavyogaragara kule nyuma, viuno, magoti, miguu, Panaletwa misikitini kahawa, alkasusu, Vinywaji vya kila aina, watu wana maenergy kwenye swafu, Kwa ajili ya kuwapa nguvu. Na vinywaji vingine hatuvijui kwa sababu vimetiwa kwenye mabobo ambayo haionekani ndani ni nini. Wanajua wenyewe, tunachokiamini ni halali tu basi. Rakaa hizi za kawaida kazi ni hii. Haya, siku ukiamua Sheikh Abdurrahman utapeleke mpaka fajr. Sasa Sheikh anatuambia kwamba ukiswali tarawih pamoja na imamu na akarefusha mpaka ikakaribia alfajiri. Fala takun min ahli almalal, usiwe ni miongoni mwa watu wa kuchoka. Walakin istamir ma'a al-imami fi salatihi, lakini endelea pamoja na imamu katika sala yake. Walakin istamir ma'a al-imami fi salatihi, lakini endelea pamoja na imamu katika sala yake. Kisha anakupa ushahidi. Angalia namna kitabu hiki kilivyoandikwa. Lihadithi Abi Dharr, na hilo ni kwa hadithi ya Abi Dharr. Qal, amesema Abu Dharr akisimulia, sumna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ramadhana, tulifunga sisi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ramadhan. Falam yakum bina shay'an min ash-shahri, na hakusimama kwetu sisi kwa chochote katika mwezi ule, mwezi wa Ramadhan. Mwezi ulianza toka mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakusimama kuwaswalisha masahaba zake tarawih chochote kile kuanzia mwezi umeanza. Falam yakum bina shay'an min ash-shahr, hakusimama kwetu sisi kwa chochote katika mwezi wa Ramadhani, hakutuswalisha chochote. Hatta baqiya sab'un, mpaka zikabakia siku saba kumalizika Ramadhani. Hapo sasa Mtume akawaswalisha. Ilipoanza Ramadhan hakuwasimamisha katika swala ya tarawih kwa chochote kile. Hatta baqiya sab'un, mpaka zikabakia siku saba. Wanasema shurah, na huu ulikuwa ni usiku lailatu athalithatu wal 20, huu ulikuwa ni usiku wa tarehe 23 katika ile masiku witri. Faqama bina, akasimama kutuswalisha sisi. Faqama bina, na akasimama kutuswalisha sisi. Hatta dhahaba thuluthul layl, mpaka ikaenda theluthi moja ya usiku. Ule usiku ule kutokea kuzama jua mpaka kuchomoza alfajiri ya kweli, ugawe katika mafungu matatu sawa, alafu toa fungu moja ndiyo thuluth. Kwa hiyo haikuwa ni swala ndefu sana, hawakwenda usiku mwingi. Asema falamma kanat as-sadisatu, na pindi zilipokuwa zimebakia siku sita, itakuwa ni usiku wa tarehe ngapi huo? Ukisema siku sita zimebaki 24, naam. Na ukisema zimebakia siku saba, 20 ngapi? 23, naam. Falamma kanat as-sadisatu, na pindi ilipokuwa zimebakia siku sita, lam yakum bina, hakusimama kutuswalisha sisi. Usiku wa tarehe 24 Mtume hakusimama, hakutokea kuwaswalisha msikitini. Falamma kanat alkhamisatu, na pindi zilipokuwa zimebakia siku tano, kwa maana usiku wa kubakia siku tano, qama bina, alisimama kutuswalisha sisi, hatta dhahaba shatru al-layl, mpaka ikaondoka nusu ya usiku. Ukisema zilipobakia siku tano, huu ni usiku wa ngapi? Usiku wa tarehe 25. Naam. Katika usiku huo wa tarehe 25 Mtume akawasimamisha masahaba zake, akaenda nao katika swala ya tarawih mpaka ukaondoka nusu ya usiku. Hapa akavuta kidogo, ilikuwa ni zaidi ya ule usiku wa 23. Wa 23 bwana 24 hakutoka. Upo? Naam. Sasa alipokwenda nao mpaka nusu ya usiku, Abu Dharr anasema faqult ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Allah, lau nafaltana qiyama hadhihi al-laila, lau ungelitukamilishia sisi kisimamo cha huu usiku, Swala imenoga. Abu Dharr anasema tukamwambia Mtume alayhi salam, faqultu ya Rasul Allah, na nikasema ewe Mtume wa Allah, law nafaltana qiyama hadhihi al-laila, lau ungelitukamilishia sisi kisimamo cha usiku huu, ai akmalta lana as-salata ila akhir al-layl, ndio maana yake, lau ungelikamilisha kwetu sisi swala mpaka mwisho wa usiku, tuendelee tu. Abu Dharr ametamani hilo, lau Mtume angefanya hivyo. Qal, anasema Abu Dharr, faqal, Mtume akasema alipomsikia Abu Dharr ameliomba hili, lau ungetukamilishia hii swala mpaka huko mwisho wa usiku, ungeendelea nayo tu. Mtume akasema, inna ar-rajula idha salla ma'a al-imami, hakika mtu pindi anaposwali pamoja na imamu, hata yansarifa, mpaka akamaliza huyo imamu, husiba lahu qiyamu lailatin, huhesabiwa yeye kisimamo cha usiku mmoja. Maneno haya asili yake yalitokea hapa. Kwa hivyo simama na imamu wako mpaka mmalize, hata kama hamkumaliza usiku wote, lakini mtahesabika mmeswali usiku wote. Fadhila ya kuswali salatu tarawih wa jamaa waraa al-imam. Tayib. Qal falamma kanat ar-rabi'atu, anasema Abu Dharr hapa, na pindi ilipobakia siku nne, falamma kanat ar-rabi'atu, na pindi ilipobakia siku nne. Huu ni usiku wa ngapi sasa huu? Usiku wa 26 huu. Lam yakum, hakusimama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakutoka siku ile. Falamma kanat athalithatu, huu ndio wenyewe sasa. Na pindi ilipobakia siku tatu kumalizika Ramadhan, al-lailatu as-sabi'atu wal-20, na huu ndio usiku wa 27. Anasema Abu Dharr radhiyallahu anhu, jamaa ahlahu, Mtume aliwakusanya watu wake wa nyumbani, wanisaahu, na wake zake, wannasa, na watu wengine wote, usiku wa tarehe 27 ya Ramadhan. Mtume akawakusanya watu wake wa nyumbani, akawakusanya wake zake na watu wengine wote, wannas. Faqama bina, akasimama kutuswalisha sisi, hatta khashina an yafutana alfalah, ay as-suhur, mpaka tukahofia sisi kutupita sisi daku. Namna aliporefusha na alipokwenda, tukaona tutakosa kula daku sasa, fajiri hiyo sasa yatoka. Faqama bina, na akatusimamisha sisi, hatta khashina an yafutana alfalahu, mpaka tukahofia sisi kutupita sisi daku. Qal qult, asema mpokezi huyo, ni mpokezi hapo. Wama alfalahu, na nini hiyo alfalahu? Qal, Abu Dharr akajibu, as-suhuru. Ni nini hiyo? Ni daku, ndio alfalahu. As-suhuru ni daku. Thumma qala radiyallahu anhu, thumma lam yaqum baqiyat ash-shahri, kisha hakusimama tena Mtume alayhi salam sehemu iliyobakia katika mwezi. Kwa maana baada ya hapo siku 28, 29 na kuendelea hakusimama tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwasalisha jamaa. Rawahu Abu Daud. Hadithi hii kaipokea nani? Al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala. Sheikh ameileta hadithi hii kukuonyesha kwamba usiwe mvivu kwenye kuswali salatu at-tarawih. Tukijalia imamu wako atavuta hata kukaribia alfajiri, nenda naye. Sabia, jambo la saba tukimalizia darasa yetu, al-afdalu fi qiyami al-layli an yakuna rak'atayn rak'atayn, na hilo amelizungumza jumhuru ya ulama. Iliyokuwa bora katika kisimamo cha usiku ikiwemo salatu tarawih. Al-afdalu fi qiyami al-layl, iliyokuwa bora katika kisimamo cha usiku, an yakuna rak'atayn rak'atayn, Nikiwa hicho kisimamo cha usiku ni rakaa mbili mbili. An yakuna rak'atayn rak'atayn, nikiwa kisimamo hicho cha usiku ni rakaa mbili mbili. Wakhtim qiyama al-layli bilwitri, na kihitimishe kisimamo cha usiku kwa witri. Wakhtim qiyama al-layli bilwitri, na kihitimishe kisimamo cha usiku kwa witri. Shapiga mbili mbili zako, sasa hitimisha kwa witri. Lihadithi Ibn Umar, na hiyo ni kwa hadithi Ibn Umar. Kwa hivyo mtindo tunaoswali wa mbili mbili ndio bora zaidi, eh? Na kuna mitindo mingine mingi imethibiti, lakini huu ndio bora. Lihadithi Ibn Umar, kwa hadithi Ibn Umar, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam an salati al-layl, kuhusiana na swala ya usiku. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, salatu al-layli mathna mathna, swala ya usiku, qiyamul layl, at-tahajjud, salatu tarawih, mathna mathna, ni rakaa mbili mbili, waswali mbili ukitoa salamu, swali mbili ukitoa salamu. Fa idha khashiya ahadukum as-subha, na pindi akihofia, au wanasema Waswahili waliobobea, na pindi akichelea mmoja wenu asubuhi, anaona pana kucha sasa. Fa idha khashiya ahadukum as-subha, na pindi akichelea mmoja wenu asubuhi kukucha, salla rak'atan wahidatan, ataswali rakaa moja, tutiru lahu ma qad salla, itawitirisha kwake yeye kile ambacho tayari amekiswali. Tutiru lahu ma qad salla, itawitirisha kwake yeye kile ambacho tayari amekiswali. Kwa hivyo ukiona fajiri inachomoza, swali witiri yako. Na hapa ni kwa wale ambao wanarefusha kisomo chao, kama hivi tulivyoona namna walivyokuwa kiswali salafu. Ama ikiwa ni huu utaratibu wetu tuliouzoea kutokea surati An-Nas mpaka Alhaakum at-Takathur, ikiwa ndio hiyo, bwana we, mapema utatoka zako kwenda kwenye juisi huko, ushamaliza kazi. Rawahu Sheikhan, wamepokea hadithi hii mashekhe wawili. Walikaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii pia inakazia kuchelewesha witri, kuifanya ndio ya mwisho. Ij'alu akhira salatikum bil-layli witra, na ijalieni ya mwisho katika swala zenu kwa usiku ni witri. Ifanye ndio khatima hiyo, ndio ya mwisho. Sheikh Al-Fauzan anasema hadha huwa al-afdal, hii ndio bora, lakini haina maana kwamba ukishaswali witri huwezi kuswali tena. Unaweza kuswali witri na ukaswali qiyamul layli tena. Kuna kauli hiyo, si ndio? Naam. Ij'alu akhira salatikum bil-layli witra wa hadha huwa al-afdal, ijalieni ya mwisho katika swala zenu kwa usiku ni witri. Rawahu Sheikhan, hadithi ikapokea Sheikhan. Wakati wetu umekwenda, tutaishia hapa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala ali wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan. Tutaendelea tena katika siku ya kesho insha Allah.